Usimikaji bendera ya CCM jimbo la Kibaha Vijijini limetamatika wilayani Kibaha. Malengo ya usimikaji bendera hizo ilikuwa ni kuimarisha Chama cha Mapinduzi, uhamasishaji ngazi ya tawi na mashina, huku wakijiandaa na uchaguzi wa 2024 na kusajili wanachama wapya na kuboresha wanachama wa kawaida hadi kielektronic. Mgeni rasmi alikuwa ni mbunge wa jimbo la Kibaha Vijijini Mheshimiwa Michael Constantino Mwakamo, na kupata nafasi ya kuwakilisha utekelezaji wake wa ilani na kusema kuwa kwa mujibu wa nchi yetu kila kiongozi ana nafasi yake, ana majukumu yake na kitu cha kukisemea kulingana na wakati wake, na sasa yote yanayotekelezeka sasa ni yeye, na ni kwa sababu kazi ya kwanza aliyopewa ni kuhakikisha ilani inasimama.
Gani kusimama hadharani kuizungumza utekelezaji wa ilani 2020 2025? Unapata wasiwasi wapi? Jimbo lenye shule za sekondari 6 mpya, unapata tabu gani kuieleza ilani yako? Jimbo lenye zahanati mpya 7, unapata shida gani kuieleza ilani ya Chama cha Mapinduzi? Jimbo linalowaka mataa Mlandizi, unapata kigugumizi gani kueleza utekelezaji wa ilani? Jimbo lenye zebra ya taa, unasimama unaambiwa nenda, unasimama unaambiwa subiri, gari inavuka. Unapata uoga gani kueleza utekelezaji wa ilani? Na ndugu zangu, haya mambo ni mambo ya Chama cha Mapinduzi. Na bahati ya kwenye jimbo hili, mbunge wa jimbo ni mimi na madiwani wenzangu wa kata 14. Kwa mujibu wa nchi hii, nataka nitoe kidogo darasa. Kwa mujibu wa nchi hii, kila kiongozi ana nafasi yake, ana majukumu yake, ana kitu cha kukisemea kwenye wakati wake. Kwenye chama chetu ukiwa balozi una nyumba zako 10, semea nyumba zako 10.
Kwa upande wake mwenyekiti CCM wilaya ya Kibaha Said Kanusu amesema Chama cha Mapinduzi kipo imara na kinatarajia kuchukua vitongoji na vijiji vyote nchi nzima kulingana na uchaguzi wa 2024.
Lakini pia kuwaambia Watanzania kwamba Chama cha Mapinduzi bado kiko imara na kinaendelea kushika dola, na tunategemea 2024 tuchukue vitongoji na vijiji vyote katika nchi nzima. Lakini jambo kubwa moja, kuwaeleza chama chetu kimepita na ilani 2025, kimeomba ridhaa wananchi. Wananchi mmetoa ridhaa ya kukisimika Chama cha Mapinduzi kwa kuwapa kura wagombea wetu wa Chama cha Mapinduzi. Wagombea hao kuanzia ngazi ya wenyeviti wa vitongoji, wenyeviti wa vijiji, madiwani, wabunge na Mheshimiwa Rais. Sasa leo lazima turudi kwenu, tuoneshe uhai wa chama chetu, tuoneshe uimara wetu, lakini mwisho tueleze kazi ambazo tumezifanya. Na hii ni kazi ya Chama cha Mapinduzi. Ukifika wakati wa uchaguzi, wote mnaotuona hapa, kwa hiyo yote yanayofanywa yameelekezwa kwenye ilani. Ukishika kwenye kitabu cha ilani kitaelekeza, yanayofuata ni baadhi ya maeneo. Sasa jukumu linalofuata ni kila mtu kwa kila kipande chake kutekeleza maelekezo ya ilani ya uchaguzi. Na tukifika mwisho hata laumiwa mtu. Tukifika mwisho kitalaumiwa Chama cha Mapinduzi. Kama yako maeneo hatukufikisha miradi, hatukupeleka huduma, hatukupeleka umeme, hatukupeleka maji, hatukupeleka hospitali, hatukupeleka zahanati, itakayoulizwa ni CCM, hataulizwa mtu. Wakati ukifika, bunge litavunjwa, madiwani wataondolewa, wenye viti wataondoka, itabaki Chama cha Mapinduzi kutafuta dola kuelekea 30. CCM oye! Chama cha Mapinduzi oye! Tunataka wana CCM muwe na uwezo wa kujieleza, muwe na uwezo wa kuelekeza wananchi wenzenu, wana CCM wenzenu kwamba kazi inayofanywa ni kazi ya Chama cha Mapinduzi, ili waendelee kukiamini chama chetu, ili waendelee kuamini viongozi wetu. Lakini mwisho ikifika wakati wa uchaguzi, CCM ishike dola. Katika madhumuni namba 1 ya chama chetu na chama chochote cha siasa duniani Madhumuni namba moja ya vyama vya siasa ni kushika dola. Kwa pamoja na tunayoyasema yote, tunawaelekeza na tunawaongoza wana CCM mjielekeze kukiimarisha Chama cha Mapinduzi ili kiweze kuendelea kushika dola.
Kutoka Kibaha mkoani Pwani, Risasi Mohamed wa Bagamoyo TV.